Tunaweza kuketi na jina la Bwana libarikiwe milele na milele.
Amen.
Magharibi ya leo tutaweza kuzungumzia somo ambayo inasema eti kutambua siku yako na ujumbe wake. Mungu wetu apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mahali ambapo tumesema tumetoka kusoma kunasema ya kwamba eti na Bwana akasema na Ahazi tena akisema, ujiombee alama kwake Bwana Mungu wako, omba kwayo katika pahali pa chini au katika pahali pa juu. Na Ahazia akasema, sitaomba na sitajaribu Bwana. Mungu apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Huyu ni Bwana Mungu ambaye aliweza kuambia Ahazia, akamwambia ajiombee alama. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Ahazia aliweza kujibia Mungu akasema ya kwamba sitaomba alama yoyote. Ahazia ilionekana ya kwamba aliweza kubishi na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu anamwambia Ahazia, omba alama, ujiombee alama. Kama utajiombea alama hapa chini, kama utajiombea alama juu, ile itatokana na wewe. Lakini Ahazia akajibia Mungu akasema, mie sitaomba Mungu. Bwana wetu apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Na wakati yenye Ahazia aliweza kuambia Mungu ya kwamba yeye hataomba alama yoyote, kisha sasa Mungu mwenyewe akasema, maana sasa nimekuambia uombe alama, unakataa Ahazia, sasa mie wa Mungu sasa nitakupatia alama. Mungu apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Ndiyo, na akasema, sikia basi nyumba ya Daudi, ni neno dogo kwenu kuchokesha watu, hata mnachokesha Mungu wangu vile vile. Kwa sababu hii Bwana mwenyewe atawapa alama. Ahazia alikataa kuomba alama. Mungu ndiye mwenyewe alikuwa amemwambia omba alama. Unajua ya kwamba Israeli walikuwa wakimngojea Masia, wakisema ya kwamba tunamngojea Masia, Masia mwenyewe angekuja kuweza kukomboa taifa la Israeli. Walimchunga siku nyingi, na ilikuwa ikiandikwa katika vitabu vyao vya unabii ya kwamba Masia atakuja. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Lakini kitu ambacho kilileta ole kwamba wakati aliambia Ahazia aombe alama, yeye akakataa akasema sitaomba alama, na Mungu akasema sasa, maadamu umekataa kuomba alama, mie Mungu sasa nitapana alama. Mungu apewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Akasema sasa, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanamume, na ataita jina lake Emanueli. Atakula siagi na asali, ajue kukataa maovu na kuchagua mema, kwa sababu kwa maana mbele mtoto hajajua bado kukataa mabaya na kuchagua mema, nchi ile itaachwa nao wafalme wake wawili ambao anawachukia. Mungu wetu apewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ni kweli Wayahudi waliweza kuchunga Masia, waliimbaimba Masia atakuja, Masia atakuja, Masia atakuja, wakamuimbaimba kwa vinywa tu peke yake, lakini kusudi wachunguze alama ambazo zinaandikwa katika vitabu vyao vya unabii, hawakutambua kwamba Masia ameonekana. Mungu apewe sifa.
Amen.
Walimuimba tu na kusema Masia atakuja, Masia atakuja. Sawa vile wandugu na wadada, na sisi tunasema kila mara tunaimba tunasema kunyakuliwa inakaribia, kunyakuliwa inakaribia. Naenda kuangalia mishikamatia wandugu na wadada hizi siku. Ishe ni watu wenyewe wanangoja kunyakuliwa. Mungu tu atusi. Angalia tabia zako, angalia mwenendo yako, angalia mitembeleo yako, ni ya mtu mwenyewe anangojea kunyakuliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusiende kuwa sawa Wayahudi wenyewe waliimbaimba Masia atakuja, Masia atakuja, Masia atakuja, lakini Masia alipotokea hawakujua wakati ile Masia ametokea. Mungu wetu apewe sifa. Yesu tuko pamoja watoto ya Mungu.
Amen.
Masia alitokea na alama zenye Mungu anapatia hawakujali nazo. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile wanafunzi wa Yesu Kristo waliweza kuswali Yesu akimuuliza, awaambie alama tatu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kweli Yesu Kristo hakuweza kuwaficha, aliweza kuwaelezea yote.
Kweli.
Zile alama na nyinyi mnazijua kila mara mnazihubiriwaka. Chini ya amina. Mungu apewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Waliweza kungojea Masia. Kwa kweli Masia, wakati yenyewe Masia aliweza kutokea, Israeli hawakujua, Wayahudi hawakujua. Wakati yenyewe Masia mwenyewe masiku na masiku anamuima tu kwa kimya ya kwamba atakuja, lakini alipotokea na kuonekana, shida ni kwamba unahubiriwa ujumbe. Ujumbe ambao tuko nayo ni ujumbe ya wakati ya kutayarisha bibi harusi wa Yesu Kristo kwa ajili ya kunyakuliwa. Mungu apewe sifa. Lakini shida ni kwamba ujumbe inahubiriwa, lakini wanadamu hawafanani na ujumbe. Mungu apewe sifa.
Amen.
Wakati yenyewe ujumbe iko nahubiriwa, inaomba unafanana na ile ujumbe.
Amen.
Mungu apewe sifa. Na Yesu alisema ya kwamba anaenda kututayarishia na baadaye atakuwa kutuchukua. Atakuwa kuchukua wanamna gani? Atakuwa kuchukua bibi harusi neno.
Amen.
Ule mwenyewe anaishi neno ni yule mwenyewe atakuwa kukamata, sababu Yesu Kristo yeye mwenyewe ni neno.
Amen.
Mungu apewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Masia ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo akazaliwa. Mtalikamatia kitabu la Mathayo sura 2:22, msomaji harakisha. Mathayo sura 2 mstari yake ya 22.
Lakini wakati aliposikia Arkelao alitawala Yudea pahali pa Herode baba yake, akaogopa kwenda kule. Naye akikwisha kuonywa na Mungu katika ndoto, alikwenda zake hata pande za Galilaya.
Jaribu nisomee sura 2 mstari ya kwanza.
Wakati Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, siku za mfalme Herode, tazama, waakili wa mashariki walifika Yerusalemu.
Ndiyo.
Endelea.
Twende.
Wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayuda?
Ndiyo.
Kwa sababu tuliona nyota yake katika mashariki, nasi tumekuja kumwabudu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati mfalme Herode aliposikia maneno haya, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Ndiyo, twende.
Alikusanya wakubwa wa makuhani wote na waandishi wa watu, akawauliza pahali Kristo atakapozaliwa. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yudea, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Twende.
Nawe Bethlehemu, nchi ya Yuda, wewe si mdogo sana katikati ya wakubwa wa Yuda, kwa sababu kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli.
Aha. Ndiyo. Mungu akubariki ndani ya jina la Yesu Kristo. Ni jambo la maana sana wakati yenyewe Herode aliweza kusikia kwamba kuna mfalme ambaye ataweza kuzaliwa. Wakati Herode aliweza kusikia ya kwamba kuna mfalme ambaye ataweza kuzaliwa, Herode akafadhaika sana, akakasirika. Mungu apewe sifa. Maana Herode aliweza kusirika, lakini ilikuwa imeandikwa katika vitabu vyao ya kwamba nawe Bethlehemu nchi ya Yudea, wewe si mdogo sana katikati ya wakubwa wa Yuda, kwa sababu kwako atatoka mtawala. Mungu apewe sifa. Ni watu wenyewe walikuwa na kitabu ambao kinaandikwa ndani unabii, na kuna vile Masia ataweza kuzaliwa, hawakuvisoma.
Amen.
Inafikia wakati yenyewe Masia ameonekana, na wakati yenyewe Masia ameonekana, ndio sasa amefikia kuwindwa. Mtu mwenyewe alikuwa amekuwa ni mkombozi, mwenyewe alikuwa amekuwa kukomboa taifa lake, lakini wale wenyewe alikuja kukomboa ni wale wenyewe walimsaliti, ni wale wenyewe waliweza kumwinda. Mungu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele.
Amen. Amen.
Andiko ilikuwa maandiko yalikuwa yameandikwa katika vitabu vyao ambao walikuwa navyo vya unabii, na ilikuwa imeandikwa eti nao Bethlehemu nchi ya Yuda, wewe si mdogo sana, kwa sababu kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Lakini Herode aliposikia akasema, kumbe sasa nchi yangu kuko mtawala mwingine mwenyewe tena anazaliwa tena. Kila Bwana alipewe sifa.
Amen.
Wakati yenyewe Alisikia ya kwamba mfalme amezaliwa, mara moja akatumana watu, akawatuma akawaambia, sasa mwende kuangalia habari za mwenyewe mtoto mwenyewe alizaliwa. Wakati yenyewe mtafika kwenye amezaliwa, mkuye kunipasha habari na mie wa Herode niende kumwabudu. Eti kwa kweli nia ya Herode ilikuwa ni kwenda kuabudu mtoto aliyezaliwa.
Ana.
Maisha ya ujanja. Herode akakuwa mjanja, akaambia wale wenye alituma, wakati yenyewe mtaangalia mtoto kwenye alizaliwa, mrudie mkie kunipasha habari, baadaye na mie niende nikamwabudu. Herode, hapana, ndani yako kuna roho ya uuaji. Herode, unatafuta kwenda kuua Yesu mwenyewe amezaliwa, lakini shabaha yako sio kwenda kumwabudu.
Kweli kweli.
Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Mpendwa, endelea na usomi. Mwenyewe tunasoma, endelee na kusoma.
Akawatuma Bethlehemu akisema, shikeni njia, mtafute sana maneno ya mtoto, mkikwisha kumwona mniletee habari, ili mimi niende kumwabudu vile vile.
Aha. Ndiyo, twende.
Nao wakati waliposikia maneno ya mfalme, wakashika njia, na tazama, ile nyota walioiona katika mashariki iliwatangulia, hata ikafika na kusimama juu ya pahali mtoto alipokuwa.
Aha. Ndiyo.
Nao walipoona nyota walifurahi na furaha kubwa sana.
Ndiyo.
Wakaingia nyumbani, wakaona mtoto pamoja na Maria mama yake, wakaanguka wakamwabudu.
Aha.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, walimtolea zawadi, dhahabu na uvumba na manemane.
Ndiyo.
Nao wakikwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakakwenda zao kwao kwa njia nyingine.
Mungu akubariki ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Wakati waliweza kufika kwenye Yesu alizaliwa, walimtolea zawadi zenyewe walimuletea. Wakati yeye walimtolea zawadi zenyewe walimuletea, lakini katika ndoto Mungu alikuwa ameisha kuwaona akiwaambia, msirudie tena kwa njia ya Herode. Mungu apewe sifa. Mungu ni Mungu wa neno lake. Mungu akasema neno analifuatilia mpaka mwisho wake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu akafuatilia neno ambalo alilisema, ni kusema ya kwamba Herode Marga alikuwa amewatuma sasa watatoka kuangalia habari za mtoto, warudie wakuye kumwambia kama mtoto wamemwona ili naye aende kule. Lakini Mungu aliwaonya akamwambia, sasa mtamaliza kuona mtoto kwenye amezaliwa, msirudie njia ya kwa Herode.
Kweli.
Lakini walikaza, walikaza, wakati yenyewe walikaza, wakatembea njia nyingine, wakitafuta kusema waelekee kwa Herode. Nyota yenyewe ilikuwa inawaongoza ikapotea. Juu ya nini? Walikuwa wamekwepa neno la Mungu. Chenye Mungu alikuwa anashurutisha kufanya, walikuwa wamekipinga na wamefanya vyao. Mungu naye akasema sasa juu ni vile sitawaongoza tena, msiongoze. Wakapotea njia, ukatoka mapenzi ya Mungu na Mungu atakuacha.
Amena.
Mungu atapewa sifa.
Amen.
Kama vile aliambia Sauli, akamwambia hivi, Sauli, nimekukataa tena ukuwe mfalme wa taifa langu. Mungu atapewa sifa.
Amen.
Wakati yeye alimwambia nimekukataa Sauli, Sauli alizani kama Mungu yuko anafanya mzaha naye, na kwa kweli Mungu alimkataa na akamkataa. Na kama Mungu amekukataa na mwisho wako ni kukuua tu, unatoka mjia. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele.
Amen.
Shuka kule na usomi.
Na wakati walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alitokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka uchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae kule hata nitakapokuambia, sababu Herode atatafuta mtoto amharibishe.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Akaamka akachukua mtoto na mama yake usiku, akakwenda zake hata Misri. Akakaa kule hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililosemwa na Bwana kwa nabii akisema, toka Misri niliita mwana wangu.
Ndiyo. Ndiyo, twende.
Halafu Herode akiona ya kuwa alidhihakiwa na waakili, alikasirika sana, akatuma watu akaua watoto wanaume wote waliokuwa Bethlehemu na mipaka yake yote, toka miaka 2 na kidogo kupita, kama wakati aliohakikishwa na waakili.
Ndiyo. Mungu akubariki ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Herode saa yenyewe alishunga wale washumbe kusudi wamletee habari za yule mtoto aliyezaliwa, mara moja akawakosa. Saa aliwakosa akakasirika Herode, na alipokasirika Herode akafanya nini? Akapanga mpango wake, akapanga sheria, akasema basi watoto wote wenye wako mwinchi yangu babiana tangia kumwaka moja mpaka miaka 2 mubatafute wote mubauwe. Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Akatafuta watoto yote baliana benye balikuwa ndani ile muji bote, bakafanya nini? Bakabaua, bakabamaliza. Balibaua bako natafuta nani? Balibaua bako natafuta Yesu Kristo. Kisha kwa walikuwa nasema Masia atakuya, Masia atakuya, Masia. Mbona ndio ule amekuya, mnamwanza kumuinda, ijapokuwa ni mkombozi wenu, amekuya na wokovu kumkono yake kuja kuwakomboa kuwatosha katika dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Sie wenye tulipewa ujumbe ni sie ndio tuko nasaliti ujumbe, na Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe ndani ya jina la Yesu Kristo. Tunaomba watoto ya Mungu, tunatambua siku yetu yenye tunaishi ndani na ujumbe ya wakati wetu yenye tunaishi ndani. Tunaishi wakati gani? Tunaishi wakati wa mwisho. Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Na wakati tunaishi wakati wa mwisho, kuna unabii ambayo ilitabiriwa yenyewe inaonyesha wakati wa mwisho, namna vile watu watakuwa wameshikamata, watu watakuwa jinsi watakuwa wanatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, vyote tutaviona, na jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Na baadaye sasa Rakeli, mama mwenyewe alikuwa pale, alikuwa anaitwa Rakeli, alilia sana, alilia sana, hakupenda anyamazishwe juu ya nini, watoto yake hawangali hai, mfalme aliwaua. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Twende pale na usome.
Lilitimia lililosemwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa katika Rama, kilio na maombolezo mengi, Rakeli akililia watoto wake, asitake kufarijiwa kwa sababu hawako. Hata Herode alipokufa, tazama, malaika wa Bwana alitokea Yusufu katika ndoto kule Misri, akisema, ondoka uchukue mtoto na mama yake, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa sababu wamekufa waliotafuta kuua mtoto.
Ndiyo.
Akaamka akachukua mtoto na mama yake, akafika nchi ya Israeli. Lakini wakati aliposikia Arkelao alitawala Yudea pahali pa Herode baba yake, akaogopa kwenda kule, naye akikwisha kuonywa na Mungu katika ndoto, alikwenda zake hata pande za Galilaya. Alipokuja alikaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililosemwa na nabii, ataitwa Mnazareti.
Mungu akubariki ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ilikuwa imesemwa katika maandiko matakatifu ya kwamba mbele Kristo akuye, mbele Masia akuye, kutakuwa na mtangulizi ambaye ataweza kutangulia kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Mathayo kitabu ya Malaki sura 3 mstari yake ya kwanza tuweze kumwangalia ni nani yule mtangulizi wa Kristo ambaye atatangulia kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tazameni, ninamtuma mjumbe wangu, naye atatayarisha njia mbele yangu.
Ndiyo.
Na Bwana mnayemtafuta atakuja mbio hekaluni mwake, na mjumbe wa agano mnayempenda, tazameni anakuja, Bwana wa majeshi amesema.
Ndiyo. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Yule ndiye ambaye alikuwa ameandikwa ya kwamba yeye ni yeye ambaye atakuwa mtangulizi wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema, tazameni, nitatuma mjumbe wangu, naye atatayarisha njia mbele yangu.
Na Bwana ambaye mnamtafuta anakuja mbio hekaluni mwake, na mjumbe wa agano ambaye mnampenda, tazameni anakuja, Bwana wa majeshi anasema. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shida ni kwamba yule mtangulizi ambaye tunamsikia pale alikuwa anaitwa ni Yohane Mbatizaji.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Mtangulizi mwenye alitangulia kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alikuja na ujumbe gani? Alikuja na ujumbe ambaye anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini Yohane ambaye alikuwa ni mtangulizi wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, alipotokea tu na ujumbe akihubiri watu, iko na mwambia kwamba tengenezeni njia za Bwana, nyosheni mapito yake. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Watu hawakumfurahia. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Watu wengi wanafurahiaka mwenye kuwaletea uongo, lakini mwenye kuwaletea kweli ya neno la Mungu hawampendake. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Tunajua ya kwamba ndani ya huu mji wa ndugu na wadada katika Kristo ni sisi wenyewe tuko na kweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Yesu alisema ya kwamba kama dunia ilinipenda, na yeye itafanya nini? Itawapenda na nyie. Na anasema ya kwamba kama dunia ilinichukia, na yeye itafanya nini? Itawachukia. Mwache dunia ituchukie badii. Ni vizuri chukia na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Dunia itakupenda seke huko wa dunia, utaangamia na dunia yako.
Amina.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Ndio kwa maana bandugu na wadada katika Kristo, si yenye tulipewa hii ujumbe ya wakati. Madini hawatupendake, wanatuchukiaka.
Kweli.
Kitu inajivunaka. Inaweza kama mbinguni ni yao peke, hao ndio wataenda mbingu kweli.
Amina.
Kama wanapokea ujumbe ya kweli ambayo tuliaminiaka, hawataona ufalme ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ndio kwa maana Yohana Mbatizaji wakati yenyewe aliweza kuonekana, ndugu na wadada, alikuja na ujumbe. Yohana, Mathayo sura 3 mstari ya kwanza, mpendwa alisomee pale.
Siku zile Yohana Mbatizaji alikuja akihubiri katika jangwa la Yudea akisema, tubuni, sababu ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa sababu huyu ndiye aliyesemwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu akilia katika jangwa, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
akisema ndiyo. Mungu akubariki ndani ya jina la Yesu Kristo. Yohane alikuja na ujumbe akihubiri watu akiwaambia ya kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia, kwa sababu huyu ndiye aliyesemwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu ikilia katika jangwa, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Lakini Yohane alipokuja na ujumbe akihubiri watu akiwaambia, mtengeneze njia ya Bwana, mnyooshe mapito yake. Bwana mwenyewe mtafuta, iko nyuma, iko njia, iko nakuja. Hawakufurahia Yohane, lakini tutaangalia kwamba Yohane alikuja na ujumbe, lakini ile ujumbe yenyewe ileta hawakuipenda, hawakuifurahia. Lakini utaangalia ya kwamba chenyewe watamtendea, tunatafuta kukiangalia hapa, ndugu na wadada. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ndiyo, nikamatie Mathayo sura 14 mstari yake ya kwanza, msomaji.
Kwa wakati ule Herode mfalme akasikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyu ni Yohana Mbatizaji amefufuka toka wafu, na kwa hivi nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Kwa maana Herode alikuwa amekamata Yohane na kumtunga na kumtia katika minyororo kwa ajili ya Herodia mke wa ndugu yake Filipo. Kwa sababu Yohane alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Na wakati alipotaka kumuua, aliogopa makutano, kwa maana waliona Yohane kuwa nabii. Lakini wakati siku ya ukumbusho wa kuzaliwa kwake Herode ilipofika, binti ya Herodia akacheza mbele ya watu, akapendeza Herode.
Basi akaahidi kwa kiapo kumupa chochote atakachoomba.
Mungu akubariki ndani ya jina la Yesu Kristo. Tumesikia pale ambapo tumesoma ya kwamba Herode wakati yenye aliweza kuona Yesu Kristo ametokea, mara moja akasema huyu mwenye kunafanya hizi ishara yawezekana ni Yohane Mbatizaji tena mwenyewe ametokea tena. Na ijapokuwa Yohane Mbatizaji ye Herode alikuwa amemfunga, amemtia ndani ya gereza. Juu ya nini Yohane Mbatizaji alifungwa ndani ya gereza? Juu ya kuhamakia dhambi. Mungu wetu apewe sifa. Yohane alihamakia dhambi, akaambia Herode, haustahili kukuwa na mke wa ndugu yako Filipo, haustahili, ni maovu mbele za Bwana.
Amen.
Aseme sababu sasa juu amemuona kuachana na ule muovu, maovu yenyewe alikuwa amefanya, akakasirika, akamkamata. Ile kile kwa ni dawa, malipo ya mahubiri. Mungu atapewa sifa. Akakamata Yohana Mbatizaji, akamfunga, akampeleka ndani ya gereza. Wakati alimtia ndani ya kasho, Mungu atapewa sifa.
Amen.
Lakini pamoja na ile Herode kama ilivyokuwa kawaida yake ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwake, alisemaka ya kwamba, akahaidia akasema ya kwamba usiku kubwa yangu mwenye atachezaka ananifurahisha mie wa Herode, nitampatiaka chochote chenye anataka. Mungu atapewa sifa.
Amen.
Hivi pale kulikuwa mwanamke shindikana ambaye alikuwa anaitwa Herodia. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Yule mwanamke alikuwa anaitwa Herodia. Ndio yule mwanamke mwenyewe alikusudia akapenda aende aishi na Herode. Ni njia zenye hazistahili. Mungu wetu apewe sifa. Na wakati yenyewe aliweza kumuonya, akakasirika, akafunga Yohana Mbatizaji katika gereza.
Amen.
Juu ya nini? Ya kuhamakia dhambi. Mungu atapewa sifa. Je, wakati wahubiri wanapokuwa kwenye hii mimbara na kuhamakia dhambi, wanagusia kwenye maisha yako, je, haukasirikake? Hauchuki yake? Mungu atapewa sifa. Tunajua ya kwamba mara na mara tunapokuwa katika kazi ya Mungu tukihubiri neno la Mungu, unapohubiri neno la Mungu na kugusia kwa madhaifu ya watu wengi katikati yao wanakuchukia. Mungu atapewa sifa. Na unaenda kutoka, unaenda kusikia majina yako ambayo walikupamba nje. Unapotembea unasikia jina jipya ambayo watu hawakubarikiwa na neno la Mungu, walitoka ndani ya makusanyiko na vikwazo na wamekasirika. Lakini kumbuka ya kwamba neno la Mungu linasema nini? Ni heri kwa yule asiyekwazwa na maneno ya nani? Eske tuko pamoja?
Amen.
Ni heri kwa yule asiyekwazwa na maneno ya Mungu. Wakati neno la Mungu linahubiriwa, ama mbele uingie ndani ya kanisa, wakati yenyewe unaingia ndani ya kanisa ukijua ya kwamba Mungu anataka kuzungumza na kanisa lake, mbele inaomba unapiga magoti, unaomba Mungu, ukimwambia Mungu, wakati utazungumza kupitia chombo chako, useme juu ya maisha yangu. Kwa vile mwenyewe anafikaka muasamble, anaomba vile ombi la vile, ni ule ule mwenyewe hakwazwake na neno la Mungu, lakini neno la Mungu linapotoka na kugusa juu ya maisha yake, anatengenezaka maisha yake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa, na ule ndio Mkristo wa kweli. Lakini wewe mwenyewe unakwazika sababu neno la Mungu limekugusa. Sasa ulikia fanya nini mumaabudu? Kama hautaki neno la Mungu likuguse, ulikia fanya nini ndani ya kusanyiko la watakatifu? Mungu atapewa sifa.
Amen.
Yawezekana haiko wewe, yawezekana wewe ulitaka ndio kupeleza uhuru ya watoto ya Mungu, haukupitaka ndani ya mlango, ulipita mdirisha njoo. Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Herode wakati yenyewe aliweza kuonya vile mfalme, mara moja wakamkasirikia sababu ya kuwaonya, na ijapokuwa alikuwa akiokoa uzima yao, lakini hawakujua ya kwamba chenye Herode iko na waonya ni maneno ya Mungu. Lakini hao wakakwazika, wakasema Herode anatafuta kuua misio yao. Mwanamke Herodia shindikana, yeye alikuwa anaona seme hapa mimi natafuta sasa, nilikuwa nimeprofite sasa, pumbafu ya mwanaume anatafuta kuniuia misio yangu. Alikuwa amezani ya kwamba anatafuta kuuia, anatafuta tajirika juu ya nini? Alitafuta kuwa bibi ya mfalme. Mungu atapewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Na wakati yenye Herode Aliweza kutayarisha sikukuu yake ya kuzaliwa kwake. Aliweza kuahidia akasema ya kwamba atakayecheza na kuweza kunifurahisha katika sikukuu yangu nitampatia chochote kile ambacho anahitaji. Kumbuka ndugu na dada, wakati Herode alipolapa hakujua ataombwa nini. Mungu atapewa sifa. Herode yeye alilapa akasema, yeyote yule mwenyewe atanipendeza katika fete yangu sikukuu ya kuzaliwa kwangu, ndampatia chochote chenye anataka. Kumbe Yohane wa watu kichwa kinatafuta kwenda. Mungu atapewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Endelea umalize pale Fred.
Naye akisukumwa na mama yake akasema, unipe hapa juu ya sahani kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Akisema
Mfalme akahuzunishwa, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi kwa chakula pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma na kukata kichwa cha Yohane katika mnyororo. Kichwa chake kikaletwa juu ya sahani, msichana akakipewa, akakileta kwa mama yake.
Mungu akubariki ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi mwanamke wakati yenye alisikia kwamba mfalme aliweza kuweka kiapo na kusema ya kwamba yeyote yule ambaye atanifurahisha kwa kumchezea nitampatia chochote kile ambacho anataka. Mwanamke mwenyewe alikuwa nishindikana, akasema nimeprofite, nimepata okazio juu ya nini? Kumbafu yenyewe natafuta kuninyang'anya mkate yangu, nimeipata sasa. Mungu atapewe sifa. Na pia anasema ya kwamba mwanamke alifanya mbinu zote, akafundisha mtoto yake madanse zote kusudi yeye ndio mwenyewe afanye nini? Apendeze mfalme. Mungu atapewe sifa. Wakati yenyewe ile sikukuu iliweza kufika, kwa kweli mwanamke alikuwa amemaliza forme musika yake alicheza, akacheza, akacheza, akafurahisha mfalme. Alipofurahisha mfalme, kisha baadaye akasema sasa omba chenyewe unataka. Herode aliposema uombe chenyewe unataka, juu chenyewe umeahidia, wende uchiombe chenyewe unahitaji. Kisha mtoto akaenda kuuliza mama yake, sasa mama, mbona nimecheza, mbona nimefurahisha mfalme, niombe nini? Badala tunafundishaka watoto yetu namna gani? Nini yenyewe tunafundishaka watoto yetu? Tunawafundishaka tabia gani? Wewe peke na watoto yako unajua na roho yako. Kama unafundishaka watoto yako kutenda mazuri, Mungu akubariki. Chini amina. Wakati yenyewe mtoto alicheza, akacheza, akashinda. Aliposhinda akamwambia mamake niombe nini? Kisha mtoto mama yake akamwambia uende kwa mfalme umuombe kichwa cha Yohane kwenye sinia. Jambo la huzuni sana, jambo linaloleta machozi. Yohane wa watu alikuya sawa vile maandiko yalikuwa yameandikwa, sawa vile unabii ilikuwa inasemwa, alikuwa na ujumbe akihubiri watu, tengenezeni njia za Bwana, nyosheni mapito yake. Mtumishi ya Mungu havumilianake na maovu. Kama anaweza kuangalia maovu yanaonekana mkanisa la Mungu aliye hai, havumilianake naye, anaikemeaka. Amina.
Amen.
Tuko pamoja watoto ya Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Kisha wakati mfalme Herode aliposikia mtoto ya kwamba ameomba kichwa cha Yohane kwenye sinia, Herode naye akaregretea akasema, yo, ndafanya nini na mjumbe wa Mungu? Mbona nilikuwa sione kosa kuyeye? Lakini akasema sababu nimeapa, basi itatimizia mtoto kile alicho niomba. Herode akasema basi hakuna kisi nifanye, siwezi kana tena yale ambayo niweza kuahidia. Akakamata masoda yake akamwambia, mwende ndani ya gereza muangalie mwanaume mwenye anaitwa Yohane Mbatizaji, mkate kichwa chake, Muweke kwenye sinia na patieni mtoto apelekee mama yake. Mtoto alicheza, ukumbuke ya kwamba alikuwa na mchoko ya kufanya nini? Ya kucheza. Alicheza njia zote, mtoto akachoka. Je, wewe mwanamke mwenyewe umeambia mtoto alombe kichwa na mchoko na yenye yake, ile kichwa mtoto ataikula? Kichwa ataifanyisha nini? Lakini akaomba kichwa cha Yohane kwenye sinia. Yohane sasa angalia majeshi wanamfikia kwenye gereza na sinia na kisu, akasema yangu yamekwisha. Hivi wakakamata kichwa cha Yohane bakachikata, bakachiweka kusinia. Wakati walikichiweka kusinia, wakapatia mtoto. Mtoto akapelekea mamake. Je, nibauliza mamake alishikuraka? Alichipigaka? Alikifanyishaka nini? Mtu mwenye iko na chuki, mtu mwenye iko na wivu, ni mlozi, ni muuaji.
Kweli.
Mbele huo mtu ndani yako mnaanza kuwa chuki. Chuki ndio inaanza ya kwanza. Hauwezi tendea mtu mabaya na hakuanza kuchukia. Hauwezi kuwa na unapenda mtu mtendee mabaya, hapana, haiwezekani.
Kweli. Amina.
Kisha mwanamke ni kichwa kalipewa, sio kama aliteka wapi mimi na wewe, usiniulize, sijua. Kisha Yohane wa watu akakufa, na wakati alipokufa wanafunzi wake walikuja wakaomba maiti yake wakapeleka kuizika. Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho ninabaonya dada na kitu ninataka kuwaibia kwa siri magharibi ya leo ni kwamba ulichotendea ndugu yako kile kile ni kile Mungu atakulipa.
Amina.
Mungu hawaki deni ya mtu. Kama uliuaka mtu ni vile vile Mungu na wewe tafadhali atakuuaka tu. Kama hakuua ataua watoto yako, kama hakuua watoto yako ataua bibi yako. Tuko pamoja.
Amen.
Mwanamke alifurahi, mwanamke juu ameua mtumishi ya Mungu, maana ameridhika, juu anatafuta kuprofite sasa mfalme wa bwana yake. Lakini pamoja na yeye nabii anasema ya kwamba yule mwanamke Mungu naye alimlipaka. Ni katika broshia ambayo inasema nyakati saba za kanisa, ni page 19 paragrafu yake ya saa 37. Pale tutaweza kuona ile neno ambayo nabii aliweza kusema, ukipenda dunia ama mambo yaliyo katika dunia, kumpenda Mungu hata hakumo ndani yako. Tuko pamoja? Hiyo ni kweli. Pia kumbuka maskini mwanamke yule wa zamani alimfundisha bintiye kucheza dansi ya kurukaruka na vitu kama hivyo, kisha akashuka akaenda kule akacheza mbele ya mfalme, ndipo akadai kichwa cha Yohana Mbatizaji. Nabii anasema watoto wake 70 walikufa kama makahaba. Ngapi? Watoto ngapi? Ngapi? Watoto 10. Aliuisha mtu huyu, lakini Mungu ameua watu ngapi? 10. Mungu hawaki yake modeli ya mtu. Kama unaiwa ulirogeka mtoto ya dada kakufa, Mungu ataroga watoto yako 5 waishe nyumba yako, uachie bibi kutoka kwa mama yako. Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na anasema nabii anasema ya kwamba walikufa kama makahaba na kwenye mti wa kunyongwa. Maana nikisema wale watoto yake yule mwanamke, nabii anasema ya kwamba bali wakamataka wote bakawafungia kumuti bakawanyonga wote 17. Ili ndio ilikuwa ni malipo ya mtenda maovu.
Kweli.
Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mathayo sura 27 mstari yake ya kwanza, msomaji kama nisomea pale.
Na wakati ilipokuwa asubuhi, wakubwa wote wa makuhani na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu kumuua.
Kweli
Wakamfunga, wakamchukua na kumpeleka kwa Pilato.
aliyekuwa liwali.
Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Yeye mtangulizi mwenye alitabiriwa ya kwamba yeye mwenye atatangulia kuja kwa Masia, deja yeye ametoka ndani ya njia wanamuua. Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Kutambua siku yako na ujumbe wake. Inaomba tunatambua siku tunayoishi, tunaishi wakati gani na ujumbe wa wakati wetu ni ya namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ingilikuwa nikisema Israeli, Wayahudi walitambua siku yao na ujumbe ya ile wakati yao, basi ingeliwa Yohana Mbatizaji, sababu alikuwa ameandikwa katika vitabu vyao vya unabii ya kwamba mtangulizi wa Masia atakuja, na atakuja na ujumbe gani? Atakuja na ujumbe inayosema tengenezeni njia za Bwana, nyosheni mapito yake. Lakini watu hawakumfurahia. Watu wangelikuwa walichunguza maandiko na kuona vile inasema, wasingelimuua Yohane mwenyewe. Alikuwa ametabia kwamba ni yeye mwenyewe atakuwa mtangulizi wa kuja kwa Masia. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Kisha Yesu naye wakati yenyewe aliweza kuzaliwa, Yesu akakomala, Yesu akakomala. Alipoanza kuhubiri Yesu, mara moja vikwazo vikazuka. Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Yesu Kristo.
Kweli. Amen.
Wenyewe Yesu ilifikia wakati yenye aliweza kusema akasema, ili hekalu ninaweza nikalibomoa siku moja. Tuko pamoja?
Amen.
Na baada ya siku tatu nitafanya nini? Nitalijenga tena. Kikakuwa kikwazo. Ninawaambia dada, ndugu na dada katika Kristo, mtu wa mwili hawezi kusikilizana na mtu wa kiroho.
Kweli.
Mungu atapewa sifa.
Amen.
Kama uko ndani ya mwili, kama uko mtu wa kimwili, hautasikia maneno ya kiroho. Yesu yeye yuko anasema kama yeye anasema seme ili hekalu lenyewe linajengwa, mie wa Yesu ninaweza nikalibomoa siku hii moja, na baada ya siku tatu nilijenge nilimalize. Watu wenyewe wanakuwaka mshimuli siku zote, wakasikia ndani ya huyo akasema, unaona hii pumbavu yenyewe inaona miaka yapata tulijenge hekalu, naye inatuzaa inasema inaweza ikalibomoa siku moja na baada ya siku tatu ilijenge. Oh, watu ya mwili nasema pole, ninasema pole sana. Wengine wanasikilizaka tu, mnasikiliaka tu ni mkimwili. Yesu alikuwa yuko anasema ya kwamba hii mwili yake yeye itabomolewa kwa siku moja, lakini kwa siku tatu yeye atafufuka.
Amina.
Angalia, kusikia ya watu iko tofauti.
Kweli.
Wengine wanasikia neno katika roho, wengine wanasikia neno katika mwili.
Kweli.
Hautaelewana na nini na mtu mwenye yuko kiroho. Maneno ya roho ni ya roho na maneno ya mwili ni ya mwili. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mara moja likakuwa vikwazo. Ndio waliamua wakasema, sasa hii pumbavu muikamate. Jina la Bwana lipewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Ukumbuke ya kwamba wenyewe wanapangilia kukamata Yesu ni watu gani? Pale kwenye mpendo amesoma kwenye kusema eti na wakati ilipokuwa asubuhi, wakubwa wote na makuhani wote na wazee ndio na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya kumuua Yesu. Mko wazee, mko na makuhani. Makuhani ni watu gani? Mungu atapewa sifa. Makuhani ni wale wenyewe wanachukua Biblia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Makuhani wenyewe hawakutambua Masia wao. Wenyewe walikuwa wanahubiri wanasema Masia wetu atakuja, Masia wetu atakuja. Mbona si ndio unalisha kuya? Mbona nyinyi tena mnaenda kufanyia shauri mumuue tena? Oh, vipofu vya watu.
Amina. Kweli.
Kumbuka ya kwamba kulikuwa kumehubiriwa, ilikuwa imetolewa ya kwamba Laodikia, Mungu atapewa sifa, kanisa la Laodikia litakuwa kipofu.
Amina.
Sisi tuko pamoja, watoto wa Mungu.
Amen.
Tunaishi katika kizazi gani? Kizazi cha Laodikia. Kilitabiriwa kama mazuri ama kilitabiriwa kama mabaya? Mungu atapewa sifa na Mungu atusaidie tusifanane sawa na Laodikia.
Amen.
Laodikia ni kizazi kibaya. Laodikia ni kizazi kichafu, kipofu. Kinyi kinawaza kwamba kinaona, kumbe ni kipofu cha watu. Kinyi kinashidai kwamba kinavaa, kumbe kinavaa uchi wa nyama.
Chenye kina jidai na kusema kwamba ni kitajiri kumbe ni kimaskini cha watu. Tujikaze, tusiishi maisha ya Kilaodikia, lakini tuishi maisha ya Kikristo kama vile Kristo alivyotembea na sisi tutembee vile. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Lakini makuhani ambao walikuwa wanahubiri watu wanasimama mbele ya taifa la Mungu wanawaambia Masia atakuja, Masia atakuja. Alipokuja mlimtendea nini? Je, alipokuja mlimtambua? Ndio vile na sie mabibi na wadada katika Kristo, wakati ile tuko nahubiriwa ujumbe ya kutayarisha bibi harusi wa Yesu Kristo kwa ajili ya kunyakuliwa, inaomba tunafanana na ile ujumbe yetu tunahubiriwa.
Kweli.
Nabii alituonyesha dalili za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Alama fulani fulani, anasema sasa mtaonaka hivi, mtambue ya kwamba mimi niko kwenye mlango. Mnapoona haya, inueni vichwa vyenu, mjue kwamba Bwana wenu ni karibu kuja kuwachukua. Lakini sasa tayari tumekwisha kuona alama nyingi ambazo Yesu Kristo amekwisha kutabiri, aliweza kuzitabiria wanafunzi yake, na sisi vile vile wanatutabiria, tunajua zile alama zote tumeisha kuziona. Lakini shida ni kwamba, dada, ndugu, usilaumu Wayahudi, usilaumu Waisraeli juu ya nini na wewe. Mbona ungali na tabia zenye hazionyeshi kuja kwa Masia? Wewe ungali unatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, ungali unatembea gizi unataka, ungali unatembea unasema ya kwamba ni ala moja. Mungu atapewa sifa. Wewe mwenyewe ungali unapenda utembee jinsi unataka. Jinsi dunia iko nafanana na wewe unafanana vipi? Jinsi dunia iko nafanana na wewe unafanana vipi? Eske kwa kweli unangojea Masia? Eske kwa kweli unangojea kunyakuliwa? Eske kweli kwa kunyakuliwa iko ndani yako kweli unaingojea na hamu? Wewe jinsi dunia iko natembea na wewe unatembea vile. Jinsi dunia inatembea na wewe unatembea vile. Unaangalia wale Masia ya nini na kuna zile wanavala kikahaba. Unaangalia na wadada na wanapigania mpaka wafanane vile. Yo, kunyakuliwa isahau. Wewe mwenyewe unajifananisha na dunia, sahau mbingu.
Amen.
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 Amina.
Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Kweli.
Wakati yenye naangalia bandugu wenye bangali baliana liana, unaangalia hali yao, mijikamatio yao, mitembeleo yao, nao wanaiga jinsi dunia iko natembea, ni hawajue dalili za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Zilitabiri nini? Zilisema nini?
Mm.
Ukumbuke ya kwamba unabii haitatimilikia kunyama, unabii itatimilikia kwa mwanadamu. Mungu atapewa sifa ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.